Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, leo tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Bilevo Bafu ndi Majumba, Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz Simba. Baba Levo bana ameweza kuposti hapa video, ameweza kuposti hapa video ya Diamond Platnumz akiwa kwake, akiwa naona yuko studio, kuna kionjo cha ngoma ambayo huenda ni ngoma mpya inataka kutoka muda si mrefu. Tutegemee na hapa Baba Levo amesema kwamba ni EP inaitwa Seven Wonders, maajabu saba, maajabu saba. Ni EP inaitwa Seven Wonders. Anasema kwamba asante Diamond Platnumz. Itakuwa ni ya Diamond au ni ya Baba Levo? Kwa sababu wapo studio hapa, Baba Levo kaposti video, inaonekana labda itakuwa ni EP ya Baba Levo kwa sababu Diamond alisema hawezi kutoa tena EP. Kama atatoa EP basi itakuwa ni si kwa sasa hivi. Labda si anaweza kaachia album lakini sio EP tena, kwa sababu EP aliweza kutoa first of all ile 4, lakini this time anaachia magoma tu, na hiyo kuna kionjo cha ngoma ambacho kimeweza kusikika akiwa studio na akawa anacheka, anakuambia anajitafuta na atajipata tu. Bado anajitafuta na atajipata taratibu. Tuangalie kwanza video ambayo Diamond ameweza kuipost kwenye page, Baba Levo ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, Diamond akiwa kwake studio pale. Unajua pale kwake Diamond huwa ni studio pia, kuna chumba kama vile studio mambo yako fresh kabisa, wasanii wote wakijisikia kwenda kwa Diamond kurekodi wanaenda kurekodi kama kawaida. Mwamba yuko vizuri sana. Mwamba yuko salama salimini. Kijana mdogo mwenye mafanikio makubwa, na sasa nakwambia anakuja na shirika la ndege Tanzania, kwa sababu pesa yupo nayo, pesa yupo nayo. Tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuiposti Baba Levo. Kama tuangalie video, Baba Levo akaja akacheka kweli kweli, akasema kwamba hashtag 7 Wonders EP, asante sana Diamond Platnumz. Asante sana Diamond Platnumz, nakupenda sana. Huyu ni Bilevo Ba. Anasema jiwe juu ya jiwe, Zuwena imegonga sana mioyo. Da, huyu ndo Simba mamaye, anajua hadi anakera, anajua mpaka anaboa. Tunasubiri ngoma nyingine tena iweze kuachiwa rasmi. Wasema kwamba Diamond Platnumz ni genius wa muziki hapa East Africa. Ana kitu cha pekee sana tofauti na wasanii wengine. Diamond ana kitu cha pekee sana kinachoitwa subira, tofauti sana na wasanii wengine. Wakipata idea tu ya ngoma wanatoa, wanakurupuka sana, hawana plani. Mfano, Harmonize katoa hit song ya Single Again na unafanya vizuri, hajakaa sawa, anatoa tena ngoma nyingine ya Namficha. Hapa plani na target ya kutoa ngoma, watu wanawahi kumchoka, wanaona ni kawaida tu. Ona Mondi hapo akiachia mashine Bongo na East Africa nzima inasimama, yani anaenda kwa target. Diamond ni mtu ambaye anajua subira na anajua kwenda na wakati na upepo. Kwamba Harmonize ametoa Single Again, ngoma ni kubwa sana kiukweli. Ile ngoma hatuwezi kusema kwamba Single Again ni ngoma ya kitoto. Jamani, ile ngoma imeenda viral. Yani is the biggest song ever ya Harmonize ambayo imefanya vizuri kwa sababu ina trend TikTok, ina trend wapi, mataifa mengi kweli kweli. Kwa hiyo unaona pesa ni ngoma ambayo imepokelewa kwa kubwa sana, lakini ndo watu wakaambia kwamba kabla haijafanya vizuri zaidi, ikiwa na 1 month ameshaacha tena ngoma nyingine inaitwa Namficha. Kwa hiyo hicho kitu wanasema kwamba Mwamba anakuwa anajipoteza yeye mwenyewe. Wasa kwamba ndo maana mie nikimsikiliza Mondi, da, huyu jamaa anajua mpaka anajua tena. Ujue mpaka kuna ngoma akitoa unajua hii ni hatari. I say nimevumilia, nimeshamvulia kofia Mondi ni level nyingine. Wasa umetisha sana kinoma mzee baba. Wasa ungetumia walau mistari miwili kwa kumsifia muumba wako ingependeza zaidi. Wasema tizama huyu mbuzi, wewe unataka mistari ya Mungu huku ni ngoma za kidunia. Unasema kwamba anamsubiri kwa hamu hiyo chupa jamani, naisubiri kwa hamu sana. Wasema kwamba Diamond tajiri, hata kama akiongea kitu akichekeshi inabidi tu ucheke, ila inaonekana mpo pamoja sana. Wasema Baba Levo, B Levo Bafu ni majumba, Diamond aache mziki, jeshi atamnyosha vibaya. Single Again ni moto sana na inapiga kimataifa, imeenda viral ever.
Wanasema kwamba another hit inapikwa, Diamond achia baba. Wanasema watu wanacheka au hawajui wanachokichekea. Wanasema kwamba chawa anafanya kazi yake, mnacheka kwa dharau kabisa. Da, sawa bana, ise tumeshawaelewa. Wanasema hamo tumbo joto tayari huko, akishasikia tu Diamond anataka kuachia kitu kingine lazima aweweseke kule, kichwa kianza kumuuma. Wanasema hicho kionjo tu jamani ni baraa mtupu. Hicho kionjo ni baraa mtupu. Wanasema kwamba Diamond tunasubiri kazi nyingine baba. Wasema sema nini, Diamond kafanana sana na mwanae Tiffah, au nyewe mnaonaje? Wanasema kwamba je, mwanao anapitia changamoto za hizi? Okay. Wanasema kwamba anasemaje huyu mnafiki wewe? Wanasema kwamba linapenda matusi hili lisanii lenu linapenda sana kuimba matusi. Si mlisikia linaimba matusi hiyo ngoma? Sasa kumbe mnajua Kilimanjaro eh? Okay, tunasema kwamba yani ukiwa chawa bosi akicheka kidogo tu wewe unacheka mpaka unataka kujikojolea. Hata kama jambo alichekeshi, uchawa ni kazi kweli kweli. Uchawa ni kazi kweli kweli. Wasema kwamba tutatengeneza dreads, okay. Wasema kwamba daima usikate tamaa, maisha ndo haya haya. Wasema wewe mpua, ile tarehe ya Mwambino watu watasimama masaa bado, au yupo studio wa Msingo again ya inazidi kumnyosha. Nigeria inakimbiza, duniani kote inakimbiza, mtazidi kuweweseka, yule kashabarikiwa tu. Konde Boy ni habari nyingine. Wasema uchawa ni kazi sana, yani hata haichekeshi, inabidi ucheke tu, usipocheka basi bosi wako ananuna. Kwa kweli uchawa mimi si uwezi. Wasema napenda WCB mnavyoongea, yani wana accent yao ya kipekee sana. Chawa anamchekesha boss, maskini wa Mungu lazima acheke tu. Aha, wasema kwamba ila una kazi sana ise, jikubali dogo yule uliyemchombea kimerudi mwenyewe. Single Again inazidi kutoboa kila siku, imeenda viral sana. Unasema kwani mnaendelea kuwa single mkiwa upande gani jamani? Unasema kwamba du, I say hii ngoma inakuja kuwa ni hatari sana. Bilevo ba una kila sifa ya kuitwa chawa. Moja ya majukumu ya chawa ni kuhakikisha bosi anafurahi, anacheka, anaenjoy. Hivyo tu. Kwa sababu jamani unapenda kutukana wewe, umeimba matusi Diamond, eti najitafuta nitajipata. Wanaume mna mambo yenu. Mie hujiuliza mtu akichora tattoo ni dhambi? Ikifika Ramadhani unafungaje wakati huwezi kufunga mpaka uwe unasali? Sasa wanafanyaga aje jamani? Kuuliza sio ujinga. Bosi jifunze lugha nzuri bana. Wewe Baba Levo unamzalisha, ungeedit hilo tusi au mwambie asitukane, amkumbushe pia huu ni mwezi Ramadhani, ni mwezi wa toba. Wasema ise kweli wewe ni Chawa Pro Max, yani bosi kacheka kidogo, ila wewe sasa ulivyocheka hadi umekera, hadi unakera Baba Levo. Uchao utakuja kukua, utakupeleka pabaya wewe, utakupeleka pabaya mno. Tulia, acha kielele, acha mbambamba. Acha kielele Baba Levo. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Anaitwa Kelly, kazi yangu mimi kusogeza update zote ambazo kila siku tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Ja akibless kwa info zaidi. Usisahau kulike na comments ili uendelee kujipatia taarifa zote kwa wakati.